Naam, warigani mwana familia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Juma Lokole ameweza kutoboa siri ya Davido, nguo alizovaa, na tunaona wasanii wengi ambao wanatokea nje ya nchi wamekuwa na kawaida ya kuja na nguo zao. Mfano Kiss Daniel alikujaga na begi lake la nguo na tunaona alichelewa kwenye show na begi lake kama lilikuwa limepotea hivi. Sasa kilichotokea sasa ni kwamba Davido inasemekana kwamba nguo ambazo amevaa ni amenunua hapa hapa Bongo. Sasa Juma Lokole ameandika ujumbe huu akasema, sasa nisikie fyoko fyoko mnawasema wasanii wetu wa Tanzania wanavaa maronya. Akasonya akaandika Davido jana kuanzia kiatu mpaka boxer tatu zote kachukua hapa hapa kwa yule kaka muuza nguo, simtaji mpaka anilipe. Kapelekewa begi mbili achague pale Hyatt. Haya, shati hilo nalo nembo ya nchi safi kabisa. Tena yule DJ wake ndio kasomba kweli. Sijui hawakuja na nguo za kazi, ila safi wapopo hawanaga kona kona kwenye kutoa pesa. Muuza nguo kajua kuuza haswa. Akisema kwamba kuanzia raba mpaka boxer Davido amenunua hapa hapa, lakini hajamtaja jina kwa yule ambaye ameweza kuenda kumuuzia nguo Davido, na inaonekana kabisa kwamba Davido nguo ambazo alikuja nazo hajazitumia, bali amenunua nguo za hapa hapa Bongo na amefanya show Bongo kwa nguo za hapa. Sasa maoni ya watu kama ifuatavyo. Mmoja kaandika ila kapendeza, mimi nimependa, acha uongo Juma kaja nazo. Akasema koma binti na ushahidi wote wa mavideo mibegi wakati ikiingia ninao, au sio bwana? Sasa we uone kwamba ameonyesha kujali nchi husika. Sasa kama Davido unadhani anashindwa kuvaa manguo ya madesigner wakubwa? Lengo lake ni kusapoti nchi yako na kukuza utamaduni wa nchi, ndo maana shati ina nembo hapo. Shati ina nembo ya Tanzania. Kwa hiyo hajataka mambo yasiwe mengi, kwa hiyo akaona apromote tu Tanzania na vitu kama hivyo. Mmoja kaandika Davido when he come to every country used something with the culture of that country for his memory. Ask us we will explain more. Manake ni kwamba anapoenda kwenye sehemu nchi fulani huwa anadumisha utamaduni alioukuta pale. Kwa hiyo huwa haendi na manguo yake ama brandi za watu wa majuu. Mwingine akasema huyu ndo msanii sasa kaonyesha kujali nchi husika hadi nembo ya Tanzania, hadi nembo ya nchi kaeka na pukta la shuka la Kimasai kavaa, ila Juma bana kuna muda akili yako huwaga ndogo lolo, au sio? Mwingine anasema ili mradi tu Juma hataki kukubali Davido kawacha mbali wa bongo wetu. Ujuaji mwingi Juma, hujaona amevaa kitamaduni Kimasai? Kwani nyie mkiendaga kwao mbona mnavaa Kinigeria? Mtu kavaa kusapoti utamaduni wa Kitanzania na vile hatuna vazi la Kitanzania, kajipigia zake pensi na kikoi cha Kimasai, unataka avae za kung'aa kama bosi wako? Kawapoteza washamba, au sio bwana? Yani kawapoteza washamba kwa maana ya kwamba ameweza kuwazidi wasanii wa kibongo wengi ambao wamekuwa hawajui kuvaa. Amesema hii show ilikuwa ni chaka tu chaka ya Davido. Yaani ukiangalia show nyingi za Davido na hii ya Bongo ni tofauti sana, kwamba akuipa thamani kubwa show hii kwa sababu inaonekana kwa Davido inaonekana kuwa ni chaka tu chaka. Mwingine anasema sasa abebe manguo ya nini huku unakuja kufanya show chaka tu chaka, au mlitaka sisi tumuuzie nani t-shirt? Ila Juma chini wingu anapoteza muda wake kuvaa manguo ya gharama. Nimependa tu alivyovaa simple, na hajaja na makelele wala mifuko ya kusagia. Naomba aje tena niuze ma t-shirt. Huyu ni Zoo outfit. Pengine ubongo wako haufikiri hata kidogo. Mwingine akasema Juma, kwa hiyo nataka kusema Davido hana hela, kwamba hana hela. Hata Derek hajui Davido hela anayo, ila tatizo ni Watanzania ingekuwa msanii wao hapo wangemponda, ila kwa kuwa Davido lazima asifiwe hata iweje. Watanzania wana chuki kali sana kwa watu wao, sijui kwa nini. Da. Mwingine akasema kwamba Juma umekosea, Davido ndio alipaswa awe msanii wa Tanzania, sasa anajali sana, yani anajali mno mambo ya Tanzania. Mwingine akasema kwamba binti aya, mwingine sema 001 ila ulipendeza bwana. Unajua gharama za hizo nguo, magari ya huyu anayemuita msanii wenu namba moja Diamond Alikuwa nayo ndo gharama za hizo nguo. Hizo ni kampuni ghali zaidi duniani, Louis Vuitton. Maana yake ni kwamba hizo nguo alizovaa Davido ni LV. Kwa hiyo watu hawaelewi, yani gharama ya nguo inawezekana pengine itakuwa ni gharama ya gari ya Diamond Platnumz. Acha chuki dogo, chuki ya kipumbavu na hauna lolote. Mmoja anasema hivi, na wewe kweli unajiita. Mmoja akasema kwamba ndo uzalendo au kavaa Masai shuka, kachukua nguo za kitamaduni lakini sio fake things. Yani amechukua vitu vya kitamaduni na sio wala vitu vya fake fake, kwa sababu yeye ni brandi. Kwa hiyo ameona anyway. Mwingine umecheki Insta story leo kama bado eh. Mmoja akasema na hiyo tano ya mgongoni isije ikawa inamaanisha mitano tena, inawezekana. Ana tour yake inaitwa Five Alive Tour. So ndio ameibadilisha kwa Kiswahili cause yupo Tanzania, sheti ikiandikwa tano. Mmoja kaandika kwamba ila Juma mwingine sema kwa hiyo unadharau nguo zetu za Tanzania na kuziita maronya. Wewe boxer zake umezionaje? Unanitia wasiwasi kwenye maelezo yako, afu ujue ni mtoto wa kiume, hata kama ndio hivyo tena, hapana, unaleta ukakasi sana. Mmoja kaandika kwamba I like the outfit, pensi ya Kimasai, shati la kitaifa safi kabisa. Hiyo tano nyuma ya shati ina features za kitalii kabisa, it's strategy bana, na akapendeza. Yani kavaa kitu cha kitalii na amedumisha utalii. Mmoja sema Juma, msanii wenu wako hajui kuvaa yale masuruali. Alikuwa mwingine alikuwa anavalia chini nayo kuvaa na machini yake kama hebu mwachini Davido, najua na anajua tena na akafanya show nzuri sana. Mwingine akaja hapa akasema bora yeye kuliko wasanii wenu wanavaa michini mingi kama mbwa wa kizungu. Look kavaa kisimpo ila kapendeza na anajua shati kama wasanii wenu. Mwingine kaandika nyinyi ndio washamba, huyu kaka hana mambo mengi, inabidi mpate elimu kidogo kuhusiana na mavazi. Sometimes unajua nguo ambazo anavaa Davido ni gharama kidogo, kampuni LV mara Prada au vipi. Sasa wengine hizi brand hawazifahamu. Mwingine huo ndo uzalendo, anajua biashara sio wa kwetu, akienda wananunua nguo za huko na kuvaa minyororo kibao mifukoni na akazichukue pale hii maana akazitupa. Hasa Nigeria ya kuvaa wapi na wapi, ukitoa yale majoho yao hawana nguo pale. Kaulize kwanza bei yake, au ulitaka vae vimini kama wewe unavyovaa. Cha kushukuru kaonyesha upendo na kujali na kasaidia watu kupata riziki zao. Kuna si wasanii wetu kujibebesha mabegi na huwa ovyo juu ya majukwaa. Juma kwenye hujatumia akili, maana faida iko wazi. Sina maneno mengi, dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.